Aliteseka pale baharini, alikosa msaada mtoto wangu. Mtoto wangu alikufa kama anatambaa. Muona akiwa mochari amejikunja, ambapo hao watu wangesaidia mtoto wangu angekufa.
Familia tatu zilizoathirika katika mkasa wa boti lililozama mwaka jana wakati wa mashindano ya Ocean Festival eneo la Chuda, kaunti ya Mombasa, bado zinalilia haki wakisema ahadi walizopewa hazijatekelezwa hadi sasa.
Balia mtoto akikufia kule unazika, lakini unarudi unachukua kichwa yake. Na sasa nadai haki yake yenye ilimfanya akakufia huko. Nataka haki yake. Hayuko, lakini labda itanisaidia.
Mi ningependa kusema toka ile incident ifanyike, ilifanyika mwezi wa 10 tarehe 10 last year, lakini wakuja tu watuambie basi cheki poleni we. Lakini mpaka sasa imefika mahali imebidi tu push, kama si push yetu sisi hata bado tulikuwa tujaona, mpaka sasa hatujawaona. Tumefanya tu kusikia wametamani kuonana na sisi. Na hata hatujui kama pia tutawaona, lakini hiyo kutamani hao kuonana na sisi ni sisi wenyewe ndio tumepush, si ati hao ndio wamependelea.
Wakizungumza nje ya ofisi ya mbunge wa Jomvu, familia hizo zinasema hazijawahi kuwasiliana na waandaaji wa mashindano hayo tangu mkasa huo ulipotokea, huku manusura akilaumu Kenya Navy kwa kuchelewa kutoa msaada.
Kama hii kuja jirudie tena. Tulikuwa na Navy sawa, tunashukuru yote yaliyofanyika. Sitasema leo, nitaachia tu Mungu, lakini Navy wanafaa badilishe tu. Yaani nikimalizia hiyo Navy wanafaa waangaliwe juu tulikuwa na Navy, tulikuwa mbele ya Navy. Na Navy unaniacha mimi naangamia mpaka nakwambia huyu ni mtu.
Mshike mkono, hawezi ruka ndani ya maji,
Mshike mkono tu, hawezi Navy anakujibu bana, wewe shukuru kwa huyu mwenzako ambaye amekufa, wewe achana na.
hawezi ruka.
Sasa kama huyu ni Navy ananijibu hivyo na Navy bana wa incident zote za maji wanafaa wakuwe hapo wakusaidia. Lakini sasa kama hiyo nini haikuwa juu tungepata usaidizi, mimi niko sure hakuna mtu ambaye angekufa.
Hata hivyo, wamedai vijana waliokumbwa na tukio hilo walijitosa kwenye shughuli hizo kutokana na ukosefu wa ajira, wakitoa wito kwa serikali kuwapatia vijana fursa za kazi ili kuepusha majanga kama hayo.
Chenye tunaomba zaidi ni serikali pia itupatie haki, kwa sababu sisi tunatafuta haki. Na ukiangalia hata vijana waliobaki pia manusurika pia wengi hawana kazi. Na kwa muda huu mpaka pale tumefikia tulikuwa hatujui tuanze wapi na tufanye nini.
Juu si ati tulikuwa tunategemea hiyo pesa. Hiyo pesa ilikuja tu tuko idle. Ushaona? Ilikuja si tuko tu idle, ndio maana tukaamua kwenda kwa hiyo festival. Lakini ingekuwa tuko na shughuli za kufanya nini, hiyo kitu tungeepuka.
Hawana kazi. Hawa vijana hawana kazi. Na wako na watoto, msiwaone hivyo. Kazi ni vibarua. Mtu apate 200 afike nayo kwa nyumba pia haitoshi. Kwa hivyo serikali yetu hata ya kaunti, ombi langu kama mama ya hawa vijana, hata angalau kazi ya mtaa wairegeshe.
Kwa upande wa shirika la Haki Afrika limesisitiza fidia lazima ilipwe, la sivyo hatua za kisheria zitachukuliwa.
Na kwa mujibu wa sheria kuna ridhaa ambayo inataka ipatiwe wale ambao walifariki kwa sababu ya ile negligence ambayo ilifanyika pale, na vile vile wale ambao walinusurika na wakaathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo tusipofuatilia, wengine wataweza kurudia na vijana wetu watakuwa wako hatarini kupoteza maisha yao na kuzidi kuumia. Kwa hivyo hilo ni moja ambalo limetufanya sisi Haki Afrika kuhakikisha kwamba tunaifuatilia hii kesi, kuwazuia wengine wakati wanafanya vitu kama hivi waweze kuchukua hatua za tahadhari za kisasa.
Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.